Sana. Kuna watu wanaimba nyimbo bila kutafakari theolojia yake. Tunaimba just tu kama kasuku fulani hivi. Ndio maana siku moja nikawa nawaambia watu, hata hizi nyimbo za watu binafsi ambao wanaimba waimbaji binafsi, sio kila nyimbo unapaswa kuimba, nyingine ni shuhuda zao. Wewe hazikuhusu. Ukiimba utajidhalilisha. Mtu anashuhudia jinsi Yesu alivyomtendea, jinsi Yesu alivyomuokoa, na wewe ambaye hukufanyiwa vile unaimba, yanakuhusu? Ndio unakutana mwanaume mzima kabisa na suruali yake, waronizalisha wamenikimbia. Sasa wewe mwanaume wanakuzalisha, unaanza kuleta ushoga kanisani. Walikuzalisha wapi? Yaani mwanaume mzima na mke wako na watoto umekazana tu, waronizalisha wamenikimbia. Mke wako anakuangalia, waliokufanyaje baba? Nyimbo zingine ni shuhuda za watu. Mwangalie jirani yako, mwambie usiimbe kile nyimbo, wewe usiwe kasuku. Tafakari maneno. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Sio kila nyimbo za kuimba, zingine shuhuda za watu. Waachie na mashuhuda yao. Utakuja kujiombea laana bila sababu. We binti umejitunza, upo nyumbani, uko vizuri, na wewe unakazana tu walionizalisha watakuzalisha kweli na watakukimbia. Umeyatafuta mwenyewe. Amen. Haleluya. Mwimbaji mmoja aliimba wimbo mzuri.